Kia wito wetu kama alivyotambulisha hapa, naomba nirejee kujitambulisha pia kwamba mimi naitwa Peter Anthony Mavunde, ni mwenyekiti wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mkoa wa Dodoma, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli ambayo inafanyika kesho ya kongamano la miaka 100 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na uzinduzi wa taasisi yetu kitaifa. Taasisi yetu kitaifa inazinduliwa kesho rasmi, na niwafahamisha mapema tu kwamba mgeni wetu rasmi kesho atakayefanya kazi hiyo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Na shughuli hii itafanyika kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center kuanzia saa 1 asubuhi. Wageni mbalimbali wataanza kuwasili na yeye tunamtarajia kwenye majira ya saa 3 ataungana nasi kwenye ukumbi tayari kwa shughuli hii. Lakini niseme tu kwamba taasisi hii imesajiliwa chini ya sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na makao yake makuu yako Dar es Salaam. Na nieleze tu kwamba madhumuni yake makubwa kwa kweli ni kumuenzi baba wa taifa, hususan katika kuendeleza na kuyatangaza mambo mazuri yote aliyoyaasisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa taifa letu la Tanzania. Lakini pia kuendeleza falsafa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa makundi yote yakiwemo wanavyuo wetu, vijana wetu wa shule za msingi na sekondari na shule za msingi, wananchi wote, viongozi na watu wa rika mbalimbali. Na kubwa zaidi kwa kweli tunaendeleza falsafa zake za umoja, amani, ujamaa na kujitegemea, usawa wa binadamu, na yeye alikuwa ni mkereketo mkubwa wa maendeleo ya kweli ya watu. Kwa hiyo taasisi hii inafanya kazi pia kubwa ya kuhakikisha kwamba inarithisha kizazi cha leo na vizazi vinavyokuja kuhusu urithi aliotuachia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kata mpaka kule kwenye vitongoji, ili sasa kila mtu tumzungumze Mwalimu, tumuenzi kwa vitendo. Ametuachia hazina kubwa ya mambo mengi. Lakini pia tuwawezeshe vijana wetu na watoto wetu wafaidi matunda ya baba wa taifa ambaye wengi hawakumuona. Lakini pia tunamwenzi baba wa taifa. Taasisi hii kazi yake nyingine kubwa ni kuwaunganisha Watanzania wote, kuchukia matendo yote maovu vikiwemo rushwa, ubaguzi wa rangi, dini, ukabila au itikadi nyingine, na hivyo kuwafanya Watanzania kama alivyoasisi yeye mwenyewe, Watanzania waishi kwa amani na utulivu. Lakini pia mtakumbuka wote kwamba Mwalimu ndiye aliyeacha jambo ambalo dunia inashangaa kwamba viongozi wakimaliza muda wao wa miaka 10 vipindi vile viwili, basi anakaa pembeni, kiongozi mwingine anakuja, wanaachiana madaraka kwa utulivu na haijawahi kutuletea ukakasi. Hili ni jambo la kujifunza sisi wenyewe wa Tanzania, lakini mataifa mengine yamejifunza kwa Tanzania. Kwa hiyo ndio kazi yetu sisi kama taasisi kuwaelimisha watu, lakini pia kuwaelimisha Watanzania kuhusu umuhimu wa uzalendo kwa taifa letu na kuendeleza lugha ya taifa ya Kiswahili ambayo baba wa taifa aliasisi na kuweza kuwaunganisha Watanzania ambao tuna makabila takriban 126. Kwa hiyo baada ya kutoa utangulizi huu mfupi kuhusu taasisi yetu, sasa nizungumzie habari ya kesho. Kesho kama nilivyodokeza, tutakuwa na kongamano la miaka 100 ya kumwenzi baba wa taifa. Huu ni mwendelezo wa makongamano mengine ambayo yamekwisha anza kama ilivyoagizwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba makongamano mbalimbali yafanyike nchini kumwenzi baba wa taifa. Kwa hiyo kila mkoa, kila mahali tunao wajibu wa kufanya hivyo, na sisi mkoa wa Dodoma tukishirikiana na makao makuu ya taasisi yetu, ndio maana kiongozi yuko hapa, tumeandaa hilo kongamano la miaka 100. Na katika kongamano hilo tutakuwa na mada kubwa tatu. Mada ya kwanza itakuwa ni fikra za Mwalimu Nyerere kuhamishia makao makuu Dodoma na mafanikio ya nchi katika kuchochea maendeleo na uchumi wa taifa letu, ambayo itatolewa na mstahiki meya wa jiji la Dodoma, Profesa Davis Mwafuko. Nakumbuka Mwalimu aliweza kuleta hiyo ndoto akaifikisha kwenye chama chake wakati huo TANU, na wakaweza kukubaliana kwamba Dodoma iwe makao makuu, kwamba ikiwa katikati ya nchi, kwa hakika serikali itaweza kusukuma maendeleo na kusimamia maendeleo katika kila kona ya nchi wakiwepo hapa Dodoma. Lakini pia kuwepo hapa Dodoma kungesaidia zaidi watu mbalimbali, makundi mbalimbali, wahitaji mbalimbali kupata huduma kwa serikali yao. Na mnaona sasa kweli zile ndoto zimekamilika. Kwa sisi kama wananchi wa mkoa wa Dodoma na Watanzania wote tunayo kila sababu ya kumwenzi baba wa taifa kuhusu swala la kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Lakini mada ya pili, Mwalimu hakuwa tu kiongozi wa taifa letu, lakini amekuwa kiongozi wa kimataifa pia. Dunia inamtambua. Nakumbuka mwaka ule baba wa taifa amefariki, baada ya mazishi nilipata fursa ya kwenda Marekani kwenye mkutano wa Good Governance pale kwenye Umoja wa Mataifa, wakatuambia jana ukumbi huu ulifurika, kwamba huyu Mwalimu sio kiongozi wenu, huyu ni kiongozi wa dunia, mtetezi wa wanyonge. Kwa hiyo tutakuwepo na mada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na masuala ya kimataifa. Mada hiyo itatolewa na Profesa Anna Tibaijuka. Namkumbuka huyu ni mbunge mstaafu, waziri pia, alikuwa waziri mstaafu, na yeye ni makamu mwenyekiti wa taasisi yetu ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo mada hii itakuwa ni mada ya pili ataitoa. Na mada ya tatu sasa ni mada pana kidogo. Hii itakuwa inahusu uendelezaji na uimarishaji wa misingi ya umoja, amani na mshikamano wa kitaifa pamoja na muungano wetu iliyowekwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama nyenzo muhimu ya utulivu, ustawi wa jamii na usawa wa binadamu katika taifa letu na dunia kwa ujumla. Mada hii itatolewa na kiongozi wetu nguli msomi Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, mbunge. Lakini katika kongamano hili tutakuwa na wenzetu wachache ambao wataweza kuchangia, na tunamwomba mkuu wa mkoa wa Dodoma awe ni mmoja wa watu watakaofanya hiyo kazi, lakini pia tumemwomba Profesa Be wa chuo cha UDOM, makamu mwenyekiti, ataifanya hiyo kazi. Lakini pia tuna, kwa kuwa Mwalimu amegusa makundi mbalimbali na vijana tumewaandaa, na wenyewe watatoa kauli kuhusu Mwalimu baada ya mada hizi. Na baada ya hapo basi, sambamba na uzinduzi huo sasa, sambamba na kongamano, tutakuwepo na sehemu ya pili ambayo itahusu uzinduzi rasmi kitaifa wa kumbukumbu wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake waziri mstaafu, na mimi huwa napenda kumuita bwana shamba namba moja, maanake yeye ni mshabiki kweli kweli wa kilimo, Mheshimiwa Paulo Petro Kimiti ndio mwenyekiti wetu wa taasisi hii. Na kama nilivyosema, pamoja na majukumu yaliyoainishwa, tutakuwa pia na shughuli nyingine ya matembezi ya Mwalimu Nyerere kutoka Mwalimu Nyerere Square mpaka hapo kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center. Lakini tutakuwapo pia na watu mashuhuri kwenye shughuli hii, wasemaji wengine ambao watatoa salamu mbalimbali. Hao ni pamoja, nimeshamtaja mwenyekiti mwenyewe, pamoja na mtendaji mkuu wa Mwalimu Nyerere Foundation Mheshimiwa Joseph Butiku, familia ya Mwalimu, tutakuwepo na msemaji Chifu Wanzage atakuwepo na wenzake, alafu tutakuwepo na mawaziri. Mawaziri watakuwepo, tumewalika mawaziri wote kwa kweli. Lakini kwa shughuli ya kesho, waziri wetu wa Maliasili na Utalii atakuwa na nafasi ya kuelezea ule mpango uliozinduliwa kule Butiama wa miaka 10, wa mpango wa miaka 10 ya kurithi au ya urithi wa baba taifa, ataielezea Mheshimiwa Pindi Chana, Balozi Pindi Chana. Lakini pia waziri wetu wa maendeleo ya jamii, kwa sababu sisi tumesajiliwa chini ya hiyo, pia tutapata nafasi ya kueleza machache. Lakini pia wenzetu tunategemea tutapata mwakilishi pia kutoka Zanzibar, sababu ni jambo la kimuungano. So taasisi yetu sio tu hapa, ni Zanzibar na Tanzania na Tanzania bara. Lakini hatimaye mwishoni, kabla ya mgeni rasmi, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, waziri mkuu mstaafu na mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, atafanya hitimisho na kumkaribisha mgeni rasmi. Pengine waandishi wa habari na wenzangu wa piga picha television, mngependa kujua ni watu gani watahudhuria shughuli hii. Tumewaalika waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, waheshimiwa.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Neema Mkwachu. Mimi ni naibu katibu mkuu taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Tanzania. Na kama tujuavyo kwamba taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere hii ilianza rasmi 2011 baada ya kupata usajili. Lakini kabla ya hapo 2018 tulianza kama yani tuko kwenye WhatsApp magrupu, lakini lengo letu lote ilikuwa ni kwa ajili ya kumkumbuka sana Mwalimu Nyerere ili tuenzi falsafa zake na tukumbuke kabisa kwamba vitu vingi ambavyo aliviacha baba wa taifa na alivyovianzisha, sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda watu wengi tumevisahau. Mimi ni naibu katibu mkuu taasisi ya Mwalimu Nyerere Tanzania, lakini licha ya hivyo mimi ni mwalimu, profession yangu mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kama ni mwalimu na nafundisha sekondari, nina miaka karibia 15. Mambo mengi ambayo tulikuwa tunayafanya sisi enzi tulipokuwa wadogo tunasoma tangu shule ya msingi, sasa hivi miaka hii vitu vingi vimesahaulika. Watoto hawajui maana kabisa ya ujamaa na kujitegemea. Wanafunzi wengi hawajui falsafa zake. Sana sana tunasoma tu kwenye history, lakini yani kuyawekea kuyafanyia kazi, mara nyingi tunaona kama vitu vingi vimesahaulika. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tunavifanya sasa hivi katika taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni kuenzi yale mambo yote mazuri aliyoyaacha mwasisi wetu Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kwa mfano hata kwenye masuala ya elimu, ndio maana tulisema hapa kwamba wanachama wetu ni pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na shule za msingi na sekondari. Wote hao tunawaambia mambo mazuri ambayo yalifanywa na Mwalimu Nyerere wakati wao bado walikuwa hawajui. Kwa vitu vingi, kwa mfano katika shule nyingi tumewaomba walimu waanzishe clubs za kizalendo. Tuanze kuwafundisha watoto maana ya uzalendo na waishi kizalendo tangu wakiwa wadogo. Lakini vitu vingi vilikuwa vimeshasahaulika. Kwa hiyo yote hiyo ni kumwenzi baba wa taifa na falsafa zake za umoja na kujitegemea na baadhi ya mambo mengi. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kitaifa tumejumuika hapa Dodoma kwa ajili ya hilo kongamano letu na uzinduzi huo utakaofanyika kesho. Kwa hiyo tunakaribisha wengi, tunakaribisha kila mtu aje kwa ajili ya kusikiliza mambo mengi ambayo Mwalimu Nyerere aliyafanya, kwa sababu kama tulivyosema kwamba kuna baadhi ya mada zitaongelewa kesho, na hizo mada wengi watakaotoa hizo mada ni viongozi wetu wakubwa ambao kwa namna moja au nyingine walifanya kazi Na Mwalimu Nyerere, wengine hatukufanya naye kazi. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea kusikiliza zile mada, vitu vingi sana watu watakuwa wanapata na kuendelea kumuenzi Mwalimu Nyerere na kujua Mwalimu Nyerere ni nani na alifanya vitu gani. Kwa kifupi ni hayo, karibuni sana.